Ndugu zangu, naomba tusikilizane kwa utulivu kabisa. Yaani hapa tukipiga kelele hata sikilizwa kilio chetu, sawa? Tusikilizane. Kwa majina yangu naitwa Edward Kibona, ni afisa, ni kiongozi wa usafishaji Panoni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sina maombi kidogo. Changamoto tunaipata sisi kama bodaboda ni kubwa. Tumekubali, kama nakumbuka kikao cha tulichokaa pale na watu wa LATRA, watu wa TARURA tuliwahi kukataa kwa sababu hawakuwa na majibu yaliyo sahihi. Tulikubaliana tukakataa. Lakini tipu hii wamekuja watu wa TARURA bila makubaliano yoyote.
TARURA wanalipisha
ushuru shilingi 300 kwa maegesho kila siku. Wamesema labda tusikilizane, wamesema wanaanza leo siku ya Jumatatu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Magufuli ametolewa bila idhini ya sisi viongozi wa vituo na wanachama kwa ujumla. Kwa sababu mwaka jana uchaguzi ni miaka 5, katiba yetu kama ni miaka 5 katiba yetu. Mwaka jana nataka tufanye uchaguzi, walipisha uchaguzi wa serikali kuu, wakasema tutachagua mwaka huu mwezi wa 3, akiwepo katibu na mwenyekiti mwenyewe Magufuli. Lakini tunashangaa mwezi wa 3 haujafika, katibu wa wilaya pamoja na jopo lake wameamua kurudisha viongozi wengine ili kuvunja baraza bila idhini ya mwenyekiti. Lengo letu sisi tunataka Magufuli aje aitishe baraza lake lote, avunje kwa amani kabisa, alafu aunde tume ya uchaguzi, watu wachukue fomu, hawajakataa watu kugombea. Ndio shida hiyo. Ameondoka wiki moja tu, TARURA ameingia barabarani.
Sasa utaratibu unaotumika ni utaratibu gani kumuondoa Magufuli?
Sikilizana jamani. Sisi hapa kiongozi tuna maumivu. Magufuli ndio baba yetu wa wilaya ya Momba. Ndiye mtetezi wetu. Tunataka Magufuli aje hapa atuambie shida ni nini, lakini pia aitishe uchaguzi.
Kwa majina anaitwa Hamza. Bwana kiongozi, sisi tunakeleka.
Ndio.
Kero yetu bodaboda mpaka tuko hapa.
Ndio.
Faili zimekuwa nyingi, stika zimekuwa nyingi. Mara tuna hii 300, hatujui inaenda wapi, hatujui tunakata ya nini. Hiyo hatuhitaji. Hiyo ni kero yetu. Stika zimekuwa nyingi barabarani. Tunataka kiongozi wetu Magufuli arudi. Arudi Magufuli wetu, tuendelee na kazi. Tumechoka, faili zimekuwa nyingi. Bodaboda hatuna uhuru barabarani. Ukipaki bodaboda tu kidogo wameshakuja watu wametoa funguo. Watu wanajiita viongozi. Hatuwatambui. Hatuwaelewi. Hatuwaelewi. Hatujajua hichi kitengo kimetokea wapi. Hatujajua hawa watu wametoka wapi. Maana wanatupiga faini mara parking, mara nini, yaani faini zimekuwa nyingi, tunashindwa kujua tufanye kazi gani. Yaani hatujui tunafanya nini.
Sasa mimi naagiza. Sawa? Ndio. Kesho asubuhi na uite uongozi wote ulioondolewa pamoja na Magufuli ofisi ya halmashauri pale, nitakutana nao. Sawa? Ili nianze kushughulikia jambo hilo. Sawa? Hilo swala la 300 kwanza nalisitisha. Nalisitisha. Tutakaa na uongozi huo mpya utakaochaguliwa ili tuone ni namna gani utakavyoweza kuchukuliwa, kukusanywa bila kuathiri shughuli zetu. Sawa? Sasa nawaomba mtawanyike, huduma yenu ni muhimu sana. Huduma yenu ni muhimu sana, watu wanawategemea, mkawape huduma. Kesho asubuhi kuanzia saa 3 asubuhi nakutana na uongozi huo, nianze kushughulikia swala la mgogoro wa uongozi katika chama chenu cha bodaboda ndani ya wilaya.
Hakika.
Kisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.